Kufa kiroho. Umepata kitu cha ajabu. Usikubali kufa kiroho kwa sababu ya mambo ya dunia haya. Usikubali kufa kiroho kwa sababu ya wanaume walioko duniani, kwa sababu ya wanawake walioko duniani, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya chochote. Usikubali kufa kiroho. Usikubali kufa kiroho kwa sababu ya maneno ya wanadamu, kwa sababu ya kejeli za usiomjua Mungu, kwa sababu ya chochote. Usikubali kufa kiroho. Yaimarishe yanayoelekea kufa, yaimarishe yanayopata udhaifu, yaimarishe hayo. Lakini Yesu wetu yuko katikati, kama alivyozungumza Mfalme Dario, huyu ni Mungu Mwenyezi, ufalme wake hauharibiki. Anasema yeye ndiye anayeokoa na kuponya. Huyu ndiye Mungu atuponyaye. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nisipate nafasi ya kuweka mkono wakati nafanya maombi haya, nataka wewe mwenyewe kama unaona kuna hatari ya kifo cha kiroho, weka mikono yako kifuani. Lakini kama una jambo lolote linakuumiza, iwe magonjwa, iwe pito, iwe chochote, kama kuna mahali panauma, weka mkono wako hapo, weka mkono wako hapo panauma. Na kama sio wewe, yuko ndugu yako, na yeye mwekee hapo, mwekee hapa. Yesu mtenda maajabu aliyepelekea vitambaa vile vikaleta uzima kwa watu, ndiye Yesu huyu huyu, ndiye Yesu aponyaye huyu huyu, ndiye Yesu afunguaye huyu huyu, ndiye Yesu aletaye majibu huyu huyu. Na mimi amenisemesha Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, nasema Roho Mtakatifu ulinisemesha, najua ulikuwa na kusudi ya kanisa, labda yuko mtu katikati yetu, napokea uzima sasa, afunguliwe sasa. Iwe ndio mwisho ya tamu yako leo. Muamini Mungu hivyo. Hata kina Petro walipokuwepo, sio wote waliona wanafaa. Hata kina Paulo ndio maana walikuwa wanamuhoji, naye ni mtume huyu, waliona kama sio mwenyewe. Lakini nataka nikwambie na mimi leo ndiyo mwenyewe kwa siku hii ya madhabahu, ndiye mwenyewe na mhubiri Yesu. Wala sina injili iliyogoshiwa, nina injili iliyo straight, inamleta Yesu maishani mwako, inaleta uzima wa kiroho, inaleta afya ya kiroho. Kama kiroho na kwa shako, mchana wa leo pone, nguvu ya Mungu ikujie, uwezo wa Mungu ukujie, uwezo wa Mungu ukujie, nguvu ya Mungu ikujie, nguvu ya Mungu ikuguse, nguvu ya Mungu ikufungue, nguvu ya Mungu ikuponye, nguvu ya Mungu ikuache huru, usiwe na msiba huo tena, usiwe na mateso. Yandasakapish yapulungorotoshakapi yapingisha kana fukopo yapurukurori yakashata yangadakafakasekepo yamburungo shari asata yangabari kashere. Yes! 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 Yesu! Hili ndio kundi ambalo lilikufanya ufe msalabani. Hukuangalia gharama, uliangalia matunda, hukuangalia maumivu, uliangalia furaha ya mwanadamu, kuumia kwako kukusumbua, lakini uliangalia furaha ya mwanadamu. Atafurahieje kazi yangu? Niwe mokajo tamoriale, niwe mokoli ya peshe, niwe mokoli ya potasiko liangaraka shakapo yapasharapo liangabanga shika moropo. Katika jina la Yesu, kila aliyeshika tumbo afunguliwe, aliyeshika kifua afunguliwe, aliyeshika koo afunguliwe, aliyeshika kichwa afunguliwe, aliye na shida kwenye mapafu leo aheme salama kabisa, aliyemanosakapo, aliyemana matoporo, aliye na kichwa kinauma akitikise sasa kimetoweka, maana Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Akuache huru sasa, akuache huru.
Nikupe nafasi na wewe unaweza kuomba wakati mimi naomba, na wewe